Msimu huu ambao umepita hapa kwamba ikitokea kuna nafasi basi ya usajili, wasemaji
Mm. Mm.
wasisifie wakapitiliza. Waswahili wanasema usinene ukamara, usinene ukamaliza.
Mm.
Wasisifie kila, yani hata mchezaji hujawahi kumuona akicheza, hata video YouTube kutizama
Mm, mm, mm.
Mm.
baadhi yao, lakini akija huku anasifia mno.
Hey, mchezaji wa kupasua miamba sijui nini.
Mm.
Kuna baadhi ya wachezaji tukifanya nao mahojiano wanasema kwa kiasi kikubwa kauli zile wamekuwa wakizisikiliza na wakitafuta watu wa kutafsiri kama hawafahamu lugha ya Kiswahili,
Mm. Ah.
Mm.
na wamekuwa wakizidadavua nini kinazungumzwa, kwa sababu si wanaona picha zao.
Endelea, okay.
Ni kama wewe uone picha yako labda Portugal, kilichoandikwa ukijui, unatafuta tu mtu akutafsirie ujue nini kimeandikwa pale, kwa sababu lazima utapata msukumo ndani kwamba kwa nini picha yangu iwe pale,
Afu kilichoandikwa ukijui.
Mm.
ushanielewa? So au jina lako usikie Nashon Mwambande Portugal, kweli utaacha ku
Mm. Afu unaona komenti 4,000.
Eh.
4,000. So wachezaji wengi walikiri kwamba ziliwaathiri kisaikolojia.
Hao ndio zinasababisha wengine wanakuwa jeuri mpaka wataka kupigana uwanjani.
No, hata kucheza chini ya kiwango, kwa sababu muda wote ndani ya dakika 90 zile anakuwa na mawazo kwamba kile ambacho aliambiwa akifanyie kazi.
Okay. Okay.
Yule ambaye alikuwa anaambiwa kwamba huyu atakuja hapa kufunga goli 20, goli 30 kwenye ligi, anafunga hata akitokea benchi.
Inaingia kichwani ile.
Yaani zinamkaa kwa muda wote anacheza dakika 90 zile anacheza, anakuwa anawaza kitu kile kile kila wakati kwamba sijafunga mpaka sasa hivi, mimi ndo niliambiwa ndo nitakuja kuibeba hilo logo ya hii timu.
Mm. Mm.
Yaani si unanielewa?